Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF inatekeleza miradi ya kufikisha huduma za mawasiliano katika kata tatu za Ugala, Itundu na Vumilia wilayani Urambo, ambapo ujenzi wa minara unaendelea na utakamilika ifikapo Julai 22. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali pia imepanga kufikisha huduma ya mawasiliano ya simu kata ya Kiloleni, Kasisi, Itundu na Uyogo katika mwaka wa fedha 22/23 baada ya kubaini uwepo wa changamoto za mawasiliano katika baadhi ya maeneo ya vijiji katika kata hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata hizo zimejumuishwa katika zabuni inayotarajiwa kutangazwa kabla ya mwaka wa fedha 22 kukamilika kupitia mradi wa Tanzania ya Kidijitali. Utekelezaji wa miradi hii ya usimikaji wa minara ya mawasiliano utahusisha uboreshaji wa mawasiliano ili kukidhi mahitaji ya upatikanaji wa huduma ya intaneti katika kata ya Songambele na Imara Makoe. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nimpongeze naibu waziri kwa majibu mazuri, lakini yeye mwenyewe anaelewa kwamba kuna kata 9. Kwa hiyo ukiangalia idadi ya kata ambazo zitashughulikiwa bado nyingi zitakuwa na matatizo yale yale ambayo yanaendelea na kuwapa shida wananchi. Je, serikali kutokana na umuhimu wa mawasiliano kwa upande wa kiuchumi na kijamii, serikali inatoa tamko gani la kuwapa matumaini kata zile ambazo bado zina matatizo ya mawasiliano?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mawasiliano Mheshimiwa Injinia Andrew Kundo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo kama ifuatavyo. Kwanza kabisa naomba nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa anayoifanya kwa ajili ya wananchi wa Urambo, na kwa kweli ameonyesha ushirikiano mkubwa pale ambapo serikali inapohitaji msaada wake. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimejibu katika majibu yangu ya msingi ni kwamba tunatambua kabisa kwamba kuna changamoto ya mawasiliano katika jimbo hili la Urambo, ambapo jimbo hili lina kata 18. Na katika hizo kata 18, Mheshimiwa Mwenyekiti, kata 9 ndizo ambazo zina changamoto. Sio kwamba zina mawasiliano, zina changamoto. Kata ya Uyumbu, Muungano, Vumilia, Usoke, zote hizo tunafahamu kabisa kwamba pamoja na Songambele tunafahamu zina changamoto, lakini serikali kupitia mradi wa Tanzania Kidijitali tayari tumeanza na kata 3. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tunapoenda katika utekelezaji wetu, tukishakamilisha kata hizi 3, tunaamini hata zile kata 6 ambazo zimebaki tutazifanyia kazi. Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Oliver Semuguruka, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Changamoto kubwa inayokabili wananchi wa Ngara ya mawasiliano ya simu ni yanaingiliana na nchi jirani za Rwanda na Burundi. Ninataka kujua ni nini mkakati wa serikali ili kutatua changamoto hiyo.
Asante kwa swali fupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Oliver Semuguruka, mbunge wa viti maalum Kagera kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua kabisa kwamba ni kweli kabisa Mheshimiwa mbunge huyu ameendelea kuwa msumbufu kweli kweli kwa ajili ya kuhakikisha maeneo hayo yanatafutiwa ufumbuzi. Lakini vile vile natambua pia usumbufu ambao nimeendelea kuupata kutoka kwa mbunge wa jimbo la Ngara Mheshimiwa Ndaisaba, kwa sababu haya maeneo tuliupata kuyatembelea na tukagundua kabisa kuna changamoto. Changamoto iliyopo Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kwanza sio kwamba hatuna minara. Kuna maeneo ambayo tuna minara lakini nguvu yake haikuwa inatosha. Hivyo tulitoa maelekezo kwa watoa huduma kuhakikisha kwamba minara yao inakuwa na nguvu ili huu mwingiliano usitokee. Lakini kuna maeneo mengine ambayo hatukuwa na minara. Ndio maana mwaka jana sasa kupitia mradi wa special zone na borders, yani mipakani na maeneo maalum, Tulihakikisha kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo tunaenda kujenga minara yakiwemo maeneo ya Ngara ambapo kuna miradi 9 ambayo inaenda kutekelezwa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Salome Makamba, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kuniona. Kwa sababu ya changamoto ya mawasiliano ambayo Mheshimiwa Waziri anakiri, watu wamekuwa wakinunua bando kwa sababu ya kuingia na kutoka kwa internet, mtu anajikuta bando lake lina expire kabla wakati hajalitumia. Sasa kwa sababu hiyo, serikali haioni ipo haja ya kutengeneza utaratibu bando lio linachajiwa kwa matumizi, kwamba limeisha kwa sababu umetumia, badala ya kuchajiwa kwa sababu muda wa lile bando umekwisha. Nashukuru.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa mbunge, sijalipata jina lake vizuri, Salome Makamba, mbunge wa viti maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa kulikuwa na changamoto hiyo, lakini serikali ikalitambua hilo na njia pekee ya kutatua changamoto hiyo ni serikali tulitoa maelekezo ya kuhakikisha miradi yote inayojengwa nchini sasa inajengwa yenye uwezo wa kutoa huduma ya internet. Hilo ni la kwanza. Swala la pili, tulibadilisha kanuni zetu. Pale ambapo unaona kabisa kwamba muda wako unaelekea kuisha, lakini bando lako bado linatosha, inawezekana ulikuwa umesafiri ukaenda sehemu ambayo haina internet, basi utapata fursa ya kuhamisha au kujiunga na kifurushi kingine, lakini na ile balance uliyokuwa nayo una carry forward. Kwa hiyo kupitia hizi njia ambazo serikali imeendelea kuhakikisha kwamba inaboresha huduma ya mawasiliano, tunaamini kabisa kwamba kupitia njia hizi na mabadiliko ya kanuni zetu, tunaamini kwamba itawawezesha wananchi kutumia bando lao na mpaka linaisha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Jafari Chege, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi. Kata ya Roche, Ikoma, Bukura pamoja na Goribe ni moja ya kata ambazo ziko mpakani kati ya Tanzania na Kenya. Na Mheshimiwa Waziri, nafikiri ulipata ridhaa ya kuzitembelea kata hizi ukaona hazina mnara na hakuna mawasiliano yoyote katika kata hizi. Nitaka nijue katika zile minara ambayo umesema unaitangaza mwezi Juni, kama kata hizi nazo napata nafasi ya kutangaziwa ili waweze kupata mnara, kuboresha na kuweka mawasiliano kwenye maeneo haya ya mpakani ya kimkakati.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Chege, mbunge wa Rorya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza sana Mheshimiwa Chege kwa sababu tumekuwa tukishirikiana vizuri sana na maeneo na kata ambazo amezitaja. Mheshimiwa Chege, tulishafika katika maeneo hayo, lakini vile vile katika mpango wa utekelezaji wa Tanzania Kidijitali tayari maeneo haya tumeyaingiza na Mheshimiwa Chege tayari anafahamu hilo. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni utekelezaji tu, na tayari mkandarasi yuko tayari kwa ajili ya kuanza kazi mara moja kwa ajili ya maeneo hayo katika jimbo la Rorya. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.